Ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra, utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe au itume katika ofisi ya Global Publishers.
Jamani, Janet Isabela ameridhia tumweke live.
Sogeza kwenye microphone pale mheshimiwa.
Isabela, nimekuweka live katika mkutano na vyombo vya habari. Niko ofisini kwa mkuu wa mkoa wa Arusha na nafurahi asubuhi tumeongea, ukanieleza hali yako ni nzuri. Sasa naomba uwaeleze Watanzania na Wanaarusha kwa ujumla unaendeleaje na labda una ujumbe gani kwa jamii.
Asante, nashukuru sana waandishi wa habari wa Tanzania wote kwa ujumla. Mimi naitwa Isabela Mwampamba, ninaendelea vizuri. Kitu cha kwanza ninamshukuru Mungu ananilinda, lakini nashukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali kwa ujumla kwa jinsi ambavyo wamenitengea eneo maalum na wananihudumia kwa ya juu. Lakini pia ninawashukuru sana Watanzania wote na nina tamani kusema kwamba ninawaomba msamaha kwa maana kwamba ya kuwa mgonjwa wa kwanza wa corona Tanzania imeleta taharuki nchi nzima, na watu wengi wanaonekana kwamba wanaona kwamba mimi ni kisababishi. Niko hapa nikiomba msamaha, jambo limeshatokea. Mimi ninaamini kwamba Mungu ataendelea kututunza.
Amina.
Lakini la tatu, watu wa wachungaji na mashehe wote wengi wamenipigia simu na kunitakia na kuniombea, lakini pia familia yangu Mungu anaendelea kuilinda na kuitunza, na natamani niseme ujumbe huu kwa Watanzania.
Ndiyo. Labda kwanza hali yako ikoje? Unaumwa kifua, kikohozi, homa?
Hapana, mimi siumi kitu chochote, yaani sina homa na najipima kila siku hali ya homa, na pia sina mafua, sina kitu chochote, yaani ni kama tu ni hiyo homa ya mafua, lakini sina dalili zozote ambazo zinaonyesha kwa nje.
Ndiyo.
Ndio.
Sawa, haya. Basi tumalize ujumbe wako ulikuwa unataka kusema wa mwisho.
Ujumbe wangu kwa waandishi wa habari na Watanzania kwa ujumla ni sasa tutumie wakati huu kuelimishana ugonjwa wa huu ukoje na nini, na sio kukuza jambo. Yaani ni sawa jambo ugonjwa uko duniani kote, lakini sasa tutumie muda mwingi kuelimishana ili watu waweze kujua ugonjwa huu. Lakini pia nataka niwaambie kwamba watu yaani hofu ni kubwa kuliko tatizo lenyewe. Watu wana hofu, wana nini, lakini ninataka niwaambie kwamba watu wawe calm na waone kwamba ni tatizo la kidunia, lakini sisi kama Watanzania tuweze kuchukua tahadhari mapema kama wizara na ofisi za serikali zinavyoelezea, ili tuone namna gani tunaweza tukawa wazima na salama zaidi.
Asante Isabela, kwa kweli nakushukuru sana kwa sababu na mimi nimekuwa nikilisisitiza hilo, watu kutokuwa na hofu isipokuwa kuzingatia maelekezo yanayotolewa na serikali mara kwa mara.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo naamini ujumbe wako wa asubuhi ya leo utawapa, utawa cool down,
Ndio. Ndio.
utawapa,
Awen.
Matumaini.
utawasaidia Watanzania kwamba ni kweli ugonjwa upo, lakini sio suala la kuanza kutaharuki, suala la kuzusha uongo, suala la kuzusha vitu vya uzushi.
Ndio.
Ni kwamba sisi kama serikali tutashirikiana na wadau wetu kuweza kulitatua. Asante sana Isabela, na Mwenyezi Mungu akubariki. Lakini waandishi wa habari mmesikia anajipima joto kila siku. Kwa hiyo ndiyo moja kazi ambayo anafanya Dr. Janet, inaitwa ufuatiliaji. Kwa hiyo wamepewa vipimo, wanajipima wenyewe mara tatu kwa siku, kwa sababu kipimo kikubwa ni joto la mwili. Isabela, tutaongea bado, niko Arusha, tutaongea zaidi baadaye. Asante.
Asante sana, nashukuru sana.
Mungu akubariki, na mimi nakuombea, na unaonekana ni mpambanaji, ni mama jasiri.
Kwa hiyo utavuka salama na Tanzania itavuka salama.
Amina, asante sana, nashukuru.
Amina, asante, asante. Haya, kwa hiyo umemsikia Isabela.
The best press conference ever. Thank you very much.
La mwisho ambalo nataka kulisisitiza kwangu kabla daktari hajaongea, kuna taarifa ambayo nilizungumza Sirari nadhani wiki mbili zilizopita kwamba hatuwezi, amesema we cannot manage. Ujumbe wangu ni kwamba serikali peke yake haiwezi kudhibiti ugonjwa huu. Inahitaji ushirikiano wa kila mmoja wetu, wa kila mtu, kuanzia mtu binafsi. Tumesema mchukue hatua, na nimefurahi waandishi wa habari angalau mko mita moja nilipokaa. Kwa hiyo ndio tunatakiwa kufanya. Lakini international community, ushirikiano wa jumuiya ya kimataifa ni muhimu. Ushirikiano wa private sector ni muhimu. Ushirikiano wa sekta, amesema vizuri Dr. Janet, ugonjwa huu sio suala la afya peke yake, ni suala la sekta zote. Na ndio maana tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, ameweka msisitizo mkubwa kwa wananchi juu ya kuhakikisha tunadhibiti ugonjwa huu nchini. Lakini tumemsikia pia Mheshimiwa Waziri Mkuu jana akiendelea kutangaza hatua ambazo zimechukuliwa na serikali katika kudhibiti ugonjwa huu. Kwa hiyo tuache upotoshaji, tuache upotoshaji, tuache kuwapa hofu wa Tanzania. Sisi kama serikali tutaweza kudhibiti ugonjwa huu.
Ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra.
Achana na sabuni nyingine.
Ukiziogea mara zikuwashe, hazina mapovu. Sasa nakupa hii mpya. Warembo wote na vijana watanashati wanatumia sabuni za Fahari Yetu Product. Ni sabuni bora na salama za kuogea, zinatengenezwa hapa hapa Tanzania, zinatengenezwa kwa mimea asili kabisa isiyokuwa na kemikali. Povu kama lote, ni kiboko ya bakteria wa ngozi, miwasho, mikunjo na makunyanzi ya ngozi. Sahau kabisa mabaka, mba, ukurutu, madoa na chunusi, sahau kabisa. Fahari ndiyo kiboko yao. Ngozi yako itakuwa nadhifu, laini, nyororo na yenye mvuto daima. Tunazo sabuni za Fahari Manjano, Fahari Mgagani na Fahari Luxury. Nenda kwenye duka lolote la Mangi, usiulize sabuni bali uliza sabuni za Fahari, atakupa chap chap. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0785708012 au 0754525929. Sabuni za Fahari ni baba lao.